Shikamoo mzee wangu.
Shikamoo. Hiyo shikamoo ipeleke Kariakoo, maana kule kuna watu wananunua shikamoo mjini kule. Dar es Salaam wananunua shikamoo.
Mzee wangu, nimekosea nini?
Wewe ulichokifanya hapo umeona sahihi?
Sasa nimefanya nini mzee wangu?
Si umechungulia hapo?
Samahani basi.
Zamani sasa hivi. Wewe jiangalie wewe mtoto wewe.
Samahani.
Kudu kudulia umande mvua haina ukuduzi wewe mtoto wewe.
Kwani nimekosea nini mzee wangu?
Halafu kijana mshughulikie.
Samahani.
Wewe wale wako kimbie wewe.
Samahani mzee wangu.
Sawa sawa.
Wewe kwa nini unapenda kuchungulia nyumba zako? Kwa nini unapenda kuchungulia nyumba zako?
Hey.
Angalia
Ewa, ewa.
wewe.
Ehe.
Kwani wewe?
Sawa sawa.
Mimi nitakuua wewe.
Ehe.
Nitakuua mimi. Nitakuua mimi. Usirudie tena.
Basi basi basi. Basi utamu wewe.
Toka kimbia. Babu.
Wewe kijana, hongera sana.
Ndo kazi yangu babu.
Alafu nakwambia kitu kimoja, kama utaendelea na mtindo huu nitakuongeza posho.
Basi usijali babu. Mimi nipo kwa ajili yako. Usijali babu.
Umemweka chini bwana.
Ni watu kama wale. Naua mara moja tu.
Ataenda kusimulia yule.
Yule lazima akawahadisie kijijini.
Na atakoma kuja hapa tena.
Hakanyagi tena hapa nakwambia.
Si kwa sababu ya fitina. Yaani ile yote kwa sababu ya fitina ile.
Basi mimi bali nimeshakuja babu, sio na wasiwasi.
Wewe ukimkuta mtu huko njiani unakata unafunua.
Mimi naua kabisa.
Kesi nitainunua mimi.
Haina shida. Mimi nakuaminia mzee wangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Ah, kwema kabisa.
Mzee Gonza, huu mguu ni wa kwako.
Unaona wewe sasa hivi utakuwa uchizi. Mimi Gonza, mimi naitwa Mzee Zonzo.
Nafahamu sana mzee Zonzo, nimechanganyikiwa.
Ehe, twende kazini.
Nilivyotoka na nyumbani nikapitia kwa mzee Kipongo.
Ehe. Mzee Kipongo yeye huyo.
Huyu huyu mzee Kipongo unaifahamu wewe.
Sawa sawa.
Mimi nikapita.
Sawa.
Maana nasikia ananiita, wewe kijana hebu njoo.
Ukarudi.
Nikarudi. Nikamsalimia vizuri, shikamoo. Mahaba, akaitikia.
Ndio.
Akauliza, wewe kijana una miaka mingapi?
Swali amekuuliza hilo.
Swali hilo ameniuliza yeye.
Ehe, haya.
Nikamwambia miaka 20.
Ehe.
Kwani vipi mzee?
Ehe.
Kipindi unapita kwa unamchungulia binti yangu nimekuona.
Kumbe umemchungulia binti yake.
Yule yule fitina. Lakini mimi sikuwa na malengo nayo. Sasa basi nasikia sasa nitakuonyesha wewe kijana.
Ehe.
Kwanza bado ni mtoto mdogo kabisa, hata ndevu yenyewe hujaota, nitakufinyanga finyanga mbavu wewe.
Wewe umemchungulia binti yake au yeye kahisi kama umemchungulia binti yake?
Kahisi mimi nimemchungulia binti yake. Sasa kilichonikuta, kamwita kijana wake, njoo mshughulikie huyo.
Haya, kimekukuta kitu gani?
Akatoka kijana, akaanza kunipiga mabuti, akanipiga akanipiga, unavyoona michanga yote yeye.
Nasema hivi, wewe kupigwa sawa sawa, maana huna akili. Wewe unakwenda kwenye majumba ya watu kuchungulia.
Ina maana mimi sina akili mzee?
Ndio, huna akili.
Sasa mimi nimepigwa na sina akili, sina akili vipi sasa?
Ndio, wewe akili huna. Unakwenda tulia.
Wewe mzee vipi wewe?
Unapita kwenye nyumba ya watu alafu unakwenda kuchungulia ndani. Sasa wakupigwa. Tena mimi nakwambia basi tumekutana njiani. Ungekuja nyumbani kwangu, wallahi na mimi ningekutwangilia mbali.
Mzee nimekuja kwako kuomba ushauri, unaambia mimi ungenipiga.
Nenda zako bana, pita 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 pita.
Wewe mzee bwana, wazee wengine bwana hawa.
Usinite. Shenzi wewe. Watoto mbona mpumbavu kabisa hawa. Yaani kijiji hiki watoto kama wenda wazimu. Hii unakwenda kwenye nyumba ya watu, mimi macho mbwi ndani.
Ah, Kela.
Ah, mama.
Yeah.
Karibu tupo.
Ah, asante.
Shikamoo.
Maba kwema?
Kwema za siku?
Salama.
Umeadimika kweli mamangu.
Nipo mwanangu, si unajua tena mchakato kijijini hapa, umeingilia huku, umetokea huku, basi ya tafadhali.
Au pengine kuna kitu nisha kukwaza mamangu.
Ah, wala usijali, hata hujaniuzi chochote na hujanikwaza chochote kile.
Basi nitakuwa ni vizuri sana. Yaani maki nilikuwa na hofu, nikahisi hata kuja kuomba samahani.
Unikose nini sasa? Mimi na wewe tuna ugomvi? Hatuna hata ugomvi mwenzangu.
Karibu tupo.
Hii sabuni vipi? Zenye nyeupe hamna kama hizi?
Ah, nyeupe zimeisha. Sasa hivi zilizopo ndizo hizo.
Nakuona kigenge kimejaa jaa kidogo.
Maisha sasa hivi mangu, swala la msingi ni kujishughulisha. Kwa kuona nahangaika huku huku huku, ili mradi ni kutafuta kidogo kinachopatikana, basi hicho hicho.
Unajua unajishughulisha sana. Kwanza zikeki za lini?
Za leo.
Kweli nzuri.
Kwani wewe na babangu nani mkubwa?
Ah, swali lako zuri, lakini sasa kwani kuwa mkubwa baba yako au mimi inasaidia nini? Penzi kitu kingine.
Mimi nataka tu kujua.
Ndio unataka kujua, lakini sasa ndo ninachokwambia. Hiyo haina maana yoyote. Kubwa cha kuangalia mimi na wewe, mimi nimekupenda kiasi gani? Haya mambo ya mkubwa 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 yanakujaje? Sio mara pake manake.
Ehe, afu nikaona kuulizaje? Wewe unavuta tumbaku, ugoro, yani vile
Hebu zungumza vizuri maana sija kuelewa. Hebu rudia.
unavuta ugoro au tumbaku?
Ugoro au tumbaku?
Eh, unavuta.
Mimi kwa vyovyote situmii, na ingekuwa natumia bangi au tumbaku, unaona bwana, nini harufu yangu hapa nafikiri usingeimili kiasi hicho, lakini unaona harufu inayopatikana hapo nafikiri sijui nikwambieje, na unasikia marashi marashi hivi eh?
Basi mimi hapa mwenzako nakaaga na sana nasema hivi. Hivi kwa mfano kama wewe ukinioa, si nitazaa mtoto ana mvi ana nywele nyeupe kama za kwako. Nafikiriaga kama ndio.
Sikiliza, uko vizuri kutokana na umri wako. Huwezi kuzaa mtoto mwenye mvi. Unaona bwana, mtoto anazaliwa yuko vile vile na ana sifa hivi. Alafu hebu niangalie, si mtu mzima mimi, tipwa tipwa na utu uzima, lakini niko tipwa tipwa, unaona eh, ndio niko vizuri mimi, hata mwili wangu. So unaona wazee wengine mwili imejikunja kunja namna hii, mimi wangu mimi mororo. Sasa usije ukafikiria utazaa watoto pengine ndo nini kama wanavyokuga wazee wengine, hamna hicho kitu. Unaona, unajua Fitina, nakupa siri moja. Unasikia Fitina? Fitina nakupenda. Yaani kiwango cha kukuelezea.
Mimi hapa nimekuja lakini sija kukupa jibu kama lile nani ulivyoniambia kwamba nimekuja kujibu leo. Nikija tu kuuliza maswali yangu. Afu bado nipo katika kufikiria.
Usije ukaumiza mtima wangu. Usije ukaumiza mtima wangu. Unajua mimi nakupenda.
Yaani ondoa wasiwasi. Nitakupa jibu zuri tu la kueleweka.
Sawa, una wasiwasi sasa, naona kama vile kuna vigingi vigingi. Sasa vile vigingi mimi sitaki kuvitoa, vipele vipele vile sitaki viwepo. Mimi ninachotaka midamu umekuja bwana mpenzi wangu, mambo shwari.
Hakuna.
Sasa pale roho yangu kidogo na mimi nalala, eh?
Amna bana, usijali. Mimi hapa
Usijali. Sasa nisijali kivipi sasa? Kwa nini nipi jibu zuri?
nitakupa jibu bado.
Sasa umekuja hapa ni kama wanasema watoto mjini, umekuja kunijambisha tu, maana sielewi sasa. Unaniacha njia panda.
Amna, nitakuja kujibu.
Mpenzi, mbona nivuruga? Hebu nipe jibu la kueleweka.
Nitakuja kujibu.
Kweli? Lakini jibu zuri, eh?
Ndio.
Si ndio eh? Eti?
Mimi naondoka.
Unaondoka.
Naenda
Sasa ungebaki. Unaenda wapi? Simama. Haya, nenda.
Sawa.
Au nikutoe? Unamuogopa mzee Kipongo. Rudi kwanza basi.
Sawa.
Jamani.
Na wangepatikana vijana 10 kama wewe hapa kijijini kwetu. Haki ya Mungu, naona kijiji chote kingekuwa kina nyumba za bati tupu na tofali.
Ah?
Haki ya Mungu nakwambia.
Ni mama wewe. Ah, wewe.
Sasa baba yangu, kazi biashara kama hivyo unafanya, kazi unafanya. Haya, mpango wa kuoa mpaka lini?
Kiukweli swala la kuoa nipo nalo. Nipo nalo sana tena zaidi ya sana. Na hata binti ninayefikiria kutaka kumuoa ni huyu Fitina.
Fitina?
Ndiyo, huyu Fitina mtoto wa mzee Kipongo huyu. Ndio binti ninayetaka kufikiria kumuoa. Ila tatizo ni hili moja tu.
Lipi?
Yule baba yake. Yaani yule mzee mnajua ni mtata yule mzee. Yaani kiukweli nikifikiria tu swala la kufika pale kwa yule mzee, hata najiuliza nianzie wapi.
Sasa wewe una nia kuoa?
Kabisa.
Sasa kinakushinda nini? Unajua ukienda nyumba ya mtu kama kweli una nia kuoa, huwezi kuogopa. Kama una mpango tu kumchezea mtoto wa mtu muache, sawa, utaogopa. Lakini kama kweli unataka kuoa, unachotakiwa unatafuta mshenga. Aandike barua, ndo anaipeleka, sio uende wewe. Hakuna kitachoshindikana. Kama una nia kumchezea sawa, lakini kama una nia kuoa, yule mbona alishindikani? Yule mzee mbona ana shida? Wewe nenda tu nitafute mshenga aende. Kila kitu kitawezekana. Sawa?
Hapo mamangu mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mawazo machache aliyonifumbua. Kwa maana sikuwa na wazo hilo kabisa. Na swala hili nilikuwa naliona ni gumu sana kwangu.
Basi sio gumu.
Kabisa kabisa.
Sio gumu kabisa. Yaani wewe fuata mshenga aende kule, kila kitu kitakaa sawa. Haya, hebu nipigie vitunguu. Vipo hapo vitunguu?
Vitunguu vipo.
Ah, maharage yako yale yale hata hujayabadilisha jamani.
Mamangu, taratibu.
Nakela.
Hivyo hivyo siku zinaenda.
Nipe vitatu bwana. Hela yako nitakutishia baadaye.
Vitatu eh? Haya.
Nimechukua na keki. Sawa?
Haya. Haina shida.
Ah, ndio hivyo nilivyokuambia.
Karibu tena.
Ah, baba.
Fitina.
Beba.
Ulikwenda wapi?
Nilienda kule juu kwa rafiki yangu.
Nani?
Si watu.
Si watu ndo nani?
Yule rafiki yangu yule bonge bonge anakaa kule juu.
Tuachane na hayo mambo ya Siwatu, sijui ya Amina, sijui Pili, sijui nani, sijui Nyonzo. Tuachane na hayo mambo. Mwanangu, mimi kuna kitu leo nataka niongee na wewe.
Sawa baba, nakusikiliza.
Unajua wewe ni binti yangu pekee. Yaani nimekupata wewe kama dawa. Baada ulipozaliwa wewe tu basi. Sikuweza tena kupata mtoto mwingine mpaka mama yako anafariki. Na nimepata shida sana kukulea kwa sababu mama yako amekuacha bado mdogo sana. Sasa kila ninapoangalia kwa sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Na ndio maana unatoka si unakwenda kwa kina Suatu, si kwa kina Mwajuma, si kwa kina Pili, majina ya ajabu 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 marafiki zako wenyewe yani. Sasa kesho na kesho kutwa tunaambiwa umekwenda kwa Bakari. Sasa hilo ndo ambalo mimi silipendi. Ninachotaka mwanangu utulie. Mimi kama nikiwa baba yako niliyekuzaa na mimi ndo nitakayekupa maadili mema wewe, si mtu mwingine. Kwa sababu mzazi kawaida yake kumlea vizuri mtoto wake, si ndio? Na Waswahili wanasema asiyefundwa na mzazi hufundwa na nani?
Na ulimwengu.
Na ulimwengu. Sasa mwanangu, mimi nataka wewe nikufunze maadili yaliyokuwa mema. Binti yangu wewe umeshakuwa mkubwa. Umeelewa vizuri hapo eh? Kama ni nyanya shaiva ipo sokoni mwanangu.